Mchezo kidogo kazini ni kwamba ukaguzi wa akaunti za benki za Shirikisho la Soka humo nchini FKF ulioagizwa juma lililopita na Waziri wa Michezo Amina Mohamed ulianza leo. Shughuli hiyo inaendeshwa na wadau mbalimbali wakiwemo wakaguzi au Mkaguzi Mkuu wa Mahesabu ya Serikali, Kurugenzi ya Upelelezi ya Makosa ya Jinai na vilevile Msajili wa Michezo. Amina aliagiza FKF kufanyiwa uchunguzi wa matumizi ya fedha kufuatia madai na tetesi zilizoibuliwa na wadau kuhusu ubadhirifu wa fedha.
Afisa mkuu wa Shirikisho la Soka humu nchini Barry Otieno alisema wakaguzi wanataka mchanganuo wa shughuli zote za kifedha uliofanywa na FKF kati ya mwaka 2014 hadi kufikia sasa. Shirikisho hilo pia linatakiwa kutoa taarifa za udhamini kwa klabu zote za Ligi Kuu na pia kutoa mikataba ya kifedha iliyotiwa saini na wafanyikazi wa FKF na wachezaji wa timu ya taifa.
They have full access for documents from 2016 to date. I think one area of concern is it's not clear even to them whether FKF is a public institution or a private institution. And it's also important to put it out in the public that FKF only receives government funding for national teams. The rest of the funding comes from FIFA, comes from CAF, and comes from our commercial partners. We want to believe, and from our discussion with the inspection team, that this process will be very fair, transparent, and will meet the threshold of a well done process.
Ukaguzi huo uliamuriwa na Waziri wa Michezo Balozi Amina Mohamed ambaye alifika mbele ya kamati ya michezo ya bunge juma lililopita. Frederick Muki, Darubini Michezo.